TV Tanzania na karibu sana tuzungumze michezo leo tarehe 10 ya mwezi wa pili 2019. Mimi ni Riziki Lupatu na kubwa ni kuhusiana na mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Al Ahly, ikiwa ni mchezo wa marejeano. Utakumbuka mchezo wa kwanza kule Misri, Simba aliambulia kichapo cha magoli 5-0, na utakumbuka pia kwamba Simba hajakuwa na matokeo mazuri kwenye michezo miwili ambayo imepita. Mchezo wa kwanza ambao uliingia dosari kwenye baina yao na AS Vita kachapa goli 5-0. Mchezo uliofuata ni baina yao Simba dhidi ya Al Ahly na mambo yalikuwa ni kama hayo, goli 5-0. Hali ya mambo itakuwaje katika mchezo wa marejeano pale ambapo Simba Al Ahly wanapokuja Dar es Salaam uwanja Taifa kesho kutwa kwa ajili ya mchezo huo wa kesho kutwa dhidi ya Simba? Ni swali ambalo wengi wanajiuliza, lakini majibu yake yatapatikana siku hiyo ya kesho kutwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam mara baada ya dakika 90 zitakapotamatika. Ninaye mmoja miongoni mwa wadau wa soka na ni shabiki pia wa Simba kwenye line ya simu hapa. Yeye labda tuambie jina lake ni nani kwa faida tu ya watazamaji, lakini pia mchezo wa hapo kesho kutwa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo marejeano baada ya kichapo cha kwanza magoli 5-0 ugenini kule Misri, anawezaje kuzungumza? Ndugu yangu tayari upo kwenye line, labda mchezo tuambie kwanza jina lako ni nani, lakini pia mchezo wa hapo kesho kutwa baina yenu na vijana hao wa Al Ahly unawezaje kuzungumza? Nini tathmini yako kwenye mchezo wenyewe hasa?
Kwa jina naitwa Bwana Peter Kimambo, mkazi wa Sinza. Kuelekea game yetu na Al Hilal ni mchezo ambao uko 50-50, lakini kwa maana ya kwamba malengo ya Simba kwa sasa hivi ni kuiweka Tanzania kwenye ramani.
Naam.
Tumefikia hatua kubwa sana kwa sasa hivi tulipofikia, kwa sababu tumekuwa ni klabu ambayo tayari imetengeneza scope kwa klabu nyingine za East Africa, Kenya, Uganda na Tanzania. Simba ndio imekuwa klabu ambayo imefanikiwa kwa mara ya kwanza ikiwa na kocha mpya, kwa mara ya kwanza ikiwa na wachezaji wapya, kwa mara ya kwanza wachezaji wameonyesha kwamba wana kitu fulani ambacho wanataka kufanya. Watanzania wote kupitia hata viongozi wetu wa serikali wako macho kwenda kuisupport Simba na uwanja utajaa, tunaambia washabiki waje, ushindi upo. Al Hilal ni klabu ya kawaida sana, kwa sababu mpira ni mchezo wa makosa. Hata ukiangalia makosa ambayo yalitugharimu, sio kwamba tulifungwa kimchezo zaidi, ilikuwa ni weakness ya marking, ilikuwa ni weakness ya baadhi ya midfielders hawakujua jinsi gani ya kuwakabili wachezaji ambao Al Hilal ni klabu kubwa, Al Hilal ni wachezaji wakubwa, Al Hilal ni wachezaji wazoefu,
Kwa hiyo unaamini kwamba hayo makosa ambayo unadhani kwamba Simba walifanya wameyarekebisha na watafanya vizuri katika mchezo huo wa hapo kesho kutwa?
hawawezi kuja kujirudia.
Tayari kama inaonekana mzuka wa mashabiki wa Simba umeanza kupoa poa hivi, hasa mara baada ya vichapo hivi viwili, kichapo kile cha AS Vita na hiki cha juzi juzi hapa Al Ahly wakiwachapa goli 5-0. Mzuka kana kwamba umepungua pungua, mmekata tamaa hivi. Hii unaweza kuizungumzia vipi?
Kwa watu ambao wanajua mpira, sidhani kama washabiki wamekata tamaa, hata washabiki wale ambao wanaojua mpira, kwa sababu moja, klabu yetu ni mpya, si ndio?
Sawa.
Hatuwezi kufananisha na players ambao wanacheza Al Hilal. Kwa hatua ambayo tumefikia mpaka tumeingia mpaka hatua ya awali, tumevuka, sasa tunaelekea hatua nyingine. Mungu yupo, tutafanikiwa na tutaingia kwa makundi.
Sasa kama mashabiki wa Simba tuambie namna gani ambavyo umejipanga kwa niaba ya mashabiki wengine wa Simba. Mmejipangaje kujaza uwanja wa Taifa hapo kesho kutwa mtakapowavaa vijana hao wa Al Ahly, moja miongoni mwa timu ngumu sana barani Afrika?
Tangu mimi nikiwa shabiki nguli Peter Kimambo, baada ya nimejipanga kabla ya game tumejipanga sisi kama tawi letu la Sinza kwenda kuipa support team na kuongea na baadhi ya viongozi kwamba nini kifanyike.
Sawa. Mmoja miongoni mwa mashabiki wa soka wa Simba amezungumzia kuhusiana na namna ambavyo wanaingia Kwenye mchezo huo hapo kesho kutwa, namna ambavyo pia wamejipanga tayari kwa ajili ya kujaza uwanja wa Taifa siku hiyo ya kesho kutwa watakapoalika Al Ahly ya kule Misri. Amezungumza mengi sana, umeweza kuyasikiliza hapo kuhusiana na ukweli kwamba inaonekana mashabiki wamekata tamaa, lakini yeye anaamini kwamba hawajakata tamaa kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Kesho kutwa huenda wakafanya vizuri na wakawashangaza mashabiki wa Simba ambao wengi wao inaonekana wamekata tamaa na Watanzania pia kwa ujumla wake, maana Simba anawakilisha Watanzania wote sababu yeye ndio mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa. Na nikumbushe, baada ya michezo ile ambayo imepigwa, msimamo wa kundi la Simba unasomeka kama ifuatavyo: Al Ahly yeye akiwa kwenye usukani akiwa na alama 7. Nafasi ya pili ni Vita akiwa na alama 4. Simba wenyewe kwa nafasi ya tatu wakiwa na alama zao 3 ambazo wamezipata baada ya kumchapa J Saoura katika mchezo ambao ulipigwa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Saoura wenyewe wanaburuta mkia wakiwa na alama zao 2 baada ya kutoa sare katika michezo miwili. Hiyo ndio namna ambavyo msimamo wa kundi D unavyosomeka mpaka sasa. Na ninaye pia moja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kandanda anaitwa Othman Bemelengo. Othman, tuambie tathmini yako kwa kuhusiana na mchezo huu wa hapo kesho kutwa Simba dhidi ya Al Ahly, mchezo wa marejeano, Simba akiwa na kumbukumbu ya kuchapwa goli 5-0. Mara hii wanarejeana na tuko nyumbani uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Unadhani kwamba tathmini yako ama mchezo huu unauzungumziaje hasa, Bemelengo?
Simba dhidi ya Al Ahly nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu kwa sababu ya aina ya mechi yenyewe, lakini pia aina ya ubora wa timu zote mbili. Simba amekuwa bora sana kwenye uwanja wao nyumbani. Utakumbuka dhidi ya JS walipata matokeo magoli 3 na Al Ahly amekuwa bora sana kwa namna ambavyo walishinda mchezo wao uliopita, lakini usisahau kwamba soka la Afrika linatawaliwa sana na nature ya timu kuamini kwamba zinatakiwa kutumia zaidi uwanja wake wa nyumbani. So far hata zile ambazo zinaonekana kufanya vizuri kwenye uwanja wake wa nyumbani, wanapokwenda away huwa wanabadilika kiuchezaji. Kwa hiyo nafikiri kwa Simba wana uwezo wa kufanya chochote ambacho wanaweza wakafanya, hasa kwa bora kimbinu na kuweza kubadilisha matokeo. Al Ahly mchezo wao wa away dhidi ya JS Saoura walilazimishwa sare, lakini pia AS Vita dhidi ya Ahly away alipoteza, lakini Al Ahly mwenyewe msimu uliopita mechi yake dhidi ya Esperance, mechi ya finali, alipoteza magoli 3-0. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo ni wazi inawezekana kwa Simba wakiwa bora kimbinu wanaweza wakafanikiwa, hasa ukizingatia pia tangu wameingia kwenye hii hatua ya makundi wamekuwa na mentality ya kuamini kwamba wanatakiwa kutumia uwanja wao nyumbani kupata hizo alama tatu. Kwa hiyo ni kitu ambacho mwalimu anatakiwa kufanya mabadiliko kimbinu, kuingia kwenye uwanja akiwa amejitayarisha kabisa kwamba kukabiliana nao, lakini kucheza katika uchezaji wa aina kwamba anacheza katika uwanja wa nyumbani, lakini kubwa ni kuwajenga wachezaji wake kisaikolojia, kuhakikisha kwamba wanaingia kwenye mechi wakiwa na psychological intelligence ya hali ya juu sana, kusahau yote yaliyopita kwa mechi zilizopita na kuja kufocus kupata matokeo kwenye hii mechi ya nyumbani. Kwa hiyo kwa nature na kwa sababu hizo, mimi nafikiri ni mechi ambayo itakuwa ni ngumu. Simba akiweza kubadilika kimbinu kwa approach mechi kama akianza katika uwanja wa nyumbani, wanaweza kuja katika mabadiliko makubwa sana kimchezo.
Shida hivi kwenye safu ya ulinzi ya Simba, ukiangalia kwenye michezo hii miwili ambayo imepoteza kwa kichapo kikubwa magoli 5-5, inaonekana kuna shida fulani hivi kwenye safu ya ulinzi ya Simba. Wewe kwa upande wako labda kwenye hili la safu ya ulinzi ya Simba unaitazamaje?
Safu ya ulinzi ya Simba kiukweli imekuwa ikifanya makosa mengi sana kwenye baadhi ya mechi ambazo wamecheza, hasa hizi mechi za kimataifa. Dhidi ya AS Vita walionekana kufanya makosa hasa kwenye swala la marking, lakini pia swala la kuwa na concentration. Walionekana wakishindwa kumark hasa ile mipira set pieces, mipira ya kona na ile mipira ya foul. Ukikumbuka magoli mawili yaliyofungwa kwa mipira ya kona, lakini pia kwenye kufanya marking wakati ambapo wachezaji labda wanakuwa wanafanya build up wa timu pinzani wanaingia kwenye zoni ya Simba, mabeki wamekuwa wakishindwa kujipanga vizuri na kuondoa hatari ambazo zimekuwa zikiingia, na hiyo sio tu kwa sababu kwa wale wa backline, wale wachezaji wa wanne wa nyuma, lakini hata viungo wao Mkude na James Kotei sometimes wamekuwa wakikosa ile positional discipline, yani kujua ni kwa wakati gani anatakiwa kubaki kwenye maeneo ya msingi. Mara kadhaa unaweza ukaona wanashawishika, wanakuwa tempted kuhitaji kucheza kusogea juu, wanalisahau eneo lao ambao wanatakiwa kubaki na kukava kwa ajili ya kuwalinda mabeki wao. Na kama utakumbuka mechi dhidi ya AS Vita walikuwa wanapita kwa urahisi pale katikati akina Fabrice Ngoma.
Kwa hiyo makosa yanaanzia kwenye idara ya kiungo cha ukabaji mpaka idara ya ulinzi. Concentration inaonekana ya kuwa ya kiasi cha chini sana, hawafanyi marking kama ambavyo inahitajika. Rifaa magoli ambayo walifungwa dhidi ya Al Ahly kwenye mechi iliyopita, magoli ambayo unaona kabisa wakati build up inafanyika wachezaji wa Simba hawajui kubalance, wanatakiwa wakae wapi kwa muda gani kutokana na shambulizi namna vilikuwa inatengenezwa. Kuna goli ambayo walifunga Ali Maaloul, wachezaji wa Simba wako wengi upande wao wa kushoto, wakati wafungaji wanaonekana kuwa ni watu watatu, Junior Ajayi, Ali Maaloul nafikiri na Karim Nedved walikuwa wengi upande wa kushoto. Kwa hiyo wakaja kumkuta Gyan akiwa peke yake, wakapiga triangle passes, Al Maaloul anakwenda kumalizia kufunga. Kwa bado ile kufanya marking inaonekana ni kitu ambacho kinawapa shida. Kwa lazima mwalimu akae akifanyie kazi, kwa sababu hii ni mechi ambayo ni daraja la juu, ina wachezaji ambao wanacheza katika kiwango cha juu sana. Unapofanya makosa likely inaweza likatumika kosa moja kukuadhibu. Kwa hiyo lazima mwalimu hilo jambo alifanyie kazi. Na mipira set pieces pia mipira ya juu wameonekana wakiwa wanashindwa sana kuclear na kufanya marking kwenye hilo. Kwa hiyo lazima mwalimu pia alifanyie kazi, kisha wachezaji wake wanaruka kila mpira ambao unakuja kupita kwenye eneo la 18. Ni kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Yaani kila muda lazima awe anawakumbusha mazoezini, lakini pia kuhakikisha kwamba wanakuwa na concentration kwenye muda wote wa mchezo. Lakini swala la ulinzi siku hizi inaonekana kwa Simba ama kwa Tanzania inawezekana likaonekana ni swala ambalo wanatakiwa kufanya mabeki labda na viungo, lakini in modern football wanatakiwa kulinda timu nzima. Timu inapokuwa na mpira icheze timu nzima, inapokuwa haina mpira pia icheze timu nzima. Ndio maana mwalimu kama Pep Guardiola anaamini kipa pia anatakiwa kucheza. Kwa Simba ukiwatazama wakati ambapo wanakuwa hawana mpira, watu wachache sana wanahusika kwenye uchezaji kutafuta huu mpira, lakini watazame Al Ahly walipokuwa wanacheza wote wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira pia wanacheza. Kwa Simba pia wanatakiwa kuja hivyo, hata wakati ambao wanakuwa hawana mpira wanatakiwa kucheza wote, kuanzia washambuliaji kuja kukaba kuanzia juu, viungo katikati na mabeki wanakuja kukaba kusaidia kufanya marking. Wings wanategemea waje kabisa pembeni kumsaidia fullback kulia na kushoto, na wale viungo wakati waingie ndani kusaidia kufanya ulinzi, kile ambacho kinaongeza namba kubwa kwenye hafu yako, kuzuia usije kuwa outnumbered na wapinzani ambao labda wanacheza wote wakiwa na mpira. Kwa ni makosa ambayo ukiangalia yanaonekana kiuchezaji, na ni jukumu la mwalimu kuyafanyia kazi ili kuimprove hasa kiuchezaji kwenye hizi mechi ambazo zinaonekana kwa kubwa zaidi.
Na labda Othman, kuelekea kwenye mchezo huo, unadhani kwamba kocha Patrick Aussems kuna mabadiliko gani ambayo inabidi ayafanye ili pengine kuondoka na alama tatu katika mchezo huo muhimu wa nyumbani hapo kesho kutwa?
Kubadilika kwa Patrick Aussems, kocha wa Simba, nafikiri anatakiwa kubadilika kwenye haya baadhi ya maeneo ambayo nimezungumza before, kuwakumbusha wachezaji wake namna ambavyo wanatakiwa kucheza, hasa timu ikiwa haina mpira, kwa maana ya kuongezeka positional discipline, kujua wanatakiwa kukaa wapi, muda gani timu ikiwa haina mpira na ikiwa na mpira, lakini pia kuongezeka marking, umakini wakati wote wa mchezo, namna ambavyo mechi inakuwa inaendelea, makosa ambayo yalionekana kufanyika kwenye mechi kadhaa zilizopita. Kwa hiyo upate matokeo lazima urekebishe kwanza yale makosa ambayo uliyafanya kwenye mechi zilizotangulia. Lakini pia kitu kingine ni kubadilika wakati wa kucheza, hasa kushambulia. Simba hawaonekani kushambulia kwa kasi, kitu ambacho wanatoa nafasi kwa opponent kurekebisha hata makosa ambayo walikuwa wamejaribu kuyatengeneza. Lakini kikubwa nafikiri naweza nikashauri kama angeweza kubadilika kimfumo na kurudi kwenye uchezaji wake wa awali ambao alicheza kwenye mechi dhidi ya Mbabane Swallows, mechi dhidi ya Nkana kwa kutumia mfumo wa 4-3-3, 4-3-3 ambao ulikuwa unamuaccommodate Chama kama kiungo wa ushambuliaji ambaye alikuwa anacheza ni free role pale katikati. Ubunifu wake ulikuwa unahitajika kwa kiasi kikubwa sana kuhakikisha kwamba Simba inatengeneza nafasi. Kwa hiyo kama wanacheza labda hivyo, ni mfumo ambao uliwapa mafanikio wakapata matokeo kwenye hizo mechi mbili. Lakini tena JS Saoura pia walicheza hivyo wakapata mafanikio. Lakini tangu wabadilike dhidi ya AS Vita, dhidi ya Al Ahly hawajapata mafanikio, hawaonekani kucheza. Ule ubunifu ambao unatakiwa kuonekana kutokea kwenye eneo la kiungo hauonekani kwa sababu Clatous Chama amekuwa akionekana akitokea wide kushoto, na labda sometimes mwalimu anamtumia Muzamir mechi ya Vita wide kulia, na mechi ya juzi alimtumia Rashid Juma akicheza wide kulia, kitu ambacho katikati timu inakosa ubunifu. Kwa kama anaweza akamrejesha pale kucheza katika ule mfumo, kwangu nafikiri inaweza ikaleta tija. Lakini sambamba na hilo anatakiwa kuongeza kasi wakati ambapo anakuwa anashambulia, lakini pia kuwa na accuracy katika kutengeneza nafasi. Na kitu kingine kufanya maamuzi mapema, yani kwa sababu unajua kwenye hizi mechi za daraja la juu ni ngumu sana opponent kukupa nafasi baada ya kupokea mpira ufikiri cha kufanya.
Lakini kukuachia gap, kumove labda kwenda kulia ama kushoto, kugeuka ili upate pa kupeleka mpira. Ukiwa na mpira watu wana press, wanakunyima nafasi, unapoteza mpira, wanachukua, wanatengeneza nafasi, wanakwenda kuadhibu. Kwa hiyo ni makosa ambayo yalionekana, kwa hiyo mwalimu anatakiwa kuyafanyia kazi, wachezaji kuwa na uharaka namna ambavyo wanafanya maamuzi uwanjani, lakini pia kuwa na accuracy katika maamuzi ambayo wanakuwa wanafanya sambamba na kushambulia, ikiwemo na utumizi wa nafasi. Nafikiri katika hayo akijaribu kufanyia kazi, na ukiongeza na home ground advantage ambayo Simba watakwenda kuwa nayo, unajua mashabiki wa Simba watajaa kwa wingi. Naamini kabisa Simba wanaweza kupambana na kuweza kufanya kitu, kama sio kupata matokeo basi at least wanaweza hata kupata sare.
Naam, huyu ni Othman Bemelengo, mmoja miongoni mwa wachambuzi wa masuala ya kandanda. Amezungumzia kuhusiana na mchezo huo wa hapo kesho kutwa Simba dhidi ya Al Ahly. Umeweza kusikiliza hapo, na hii ni BMTV Tanzania. Nikukumbusha kuendelea kusubscribe kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi ambazo zinapatikana kupitia kituo chako cha BMTV Tanzania. Mimi ni Riziki Lupatu. Tuko pia kwenye mitandao ya kijamii, social networks, Facebook, Instagram na Twitter, kote huko ni kupitia BMTV Tanzania. Nyuma ya kamera alikuwepo jamaa anaitwa Innocent Augustino. Tukutane siku nyingine kwa majaliwa yake Mwenyezi Mungu.